Kushuhudia mechi ya fainali kati ya Cote d'Ivoire na Nigeria hapa. Kama unavyojua ni kana kwamba mpiga picha wangu kama ataweza kukuonyesha ni kana kwamba unaona biashara huku inaendelea kama kawaida, mashabiki wamekuwa wengi, mashabiki wamekuwa kwa wingi, wamekuwa wakijitosa, na unaona kwamba usalama umeimarishwa pia, kwa sababu ukiangalia kama siku zingine kulingana na taarifa ambazo tumepata ni kana kwamba mambo hayajakuwa yakiendelea hivyo. Unakavyoona ni kana kwamba mashabiki kutoka pande zote humu nchini wameweza kuja. Kama nikupee tu maneno kidogo kuhusiana na fainali hii, ni kana kwamba timu ya soka ya Nigeria ambayo kwa almaarufu inajulikana kama kwamba Super Eagle itakuwa ikijitosa ugani kuwania taji yake ya nne ya bara Afrika itakapomenyana na Cote d'Ivoire. Ni kana kwamba hii ndio mara ya kwanza ambayo fainali hii inaandaliwa pengine baada ya Misri kufanya hivyo mwaka 2006. Na tukiongea na mashabiki kadha wa kadha, pengine atuambie jina yake, pengine utuambie jina yako, utuambie unaitwa nani, una support timu gani leo?
Naitwa Patrick. Mimi ni team Ivory Coast and we hope for a nice match.
Kwa nini una support Ivory Coast pengine na sio Cote d'Ivoire?
Mimi kusema ukweli, timu zangu zenye nilikuwa na support zilitimuliwa kwa huko kwa qualifications, lakini so far nimeamua kusettle on Ivory Coast.
Wachezaji wengi wamekuwa wakishiriki mashindano hayo, pengine wengine wanachezea timu za humu, timu za kigeni, wengine wanachezea pengine timu pia za bara Afrika. Pengine kwako, nani unafikiri anafaa kupokea taji la mchezaji bora barani Afrika?
Kwa sasa labda hii finali ikiisha ndio tunaweza tambua. So far. Most probably anaweza kuwa Nigeria.
Asante.
Kutoka Nigeria.
Asante sana. Pengine pia tukiungana na shabiki mwingine, pengine utuambie jina lako ni nani, una support timu gani leo?
Oh, mimi naitwa Pius. Niko team Ivory Coast. Yeah. Ivory Coast nimejua for long kupitia malegends wao kama tuseme Didier Drogba. Yeah, na kina Zaha though hawaku make to the team. So naona then wako na home advantage. So chances they are more likely to win the title.
Ya mwaka huu pengine yamekuwa yakihusisha, pengine yameonekana timu nyingi ambazo zimekuwa zikishiriki mashindano hayo zikitolewa kwenye hatua ya awamu ya makundi. Pengine hii inaashiria nini?
Hii ni kuonyesha kwamba hii AFCON timu zenye wasee wengi walikuwa wameunderrate zimeweza ku outperform na maybe walikuwa wamejipanga more than the other teams. So hiyo ndio nimeona ndio imefanya maybe kukuwa na some changes na surprises mingi zenye watu wengi maybe hawange expect.
Hao ni baadhi ya mashabiki tutakuwa tukiwaelezea pengine timu ya KBC pia ipo kwa wingi, wanaendelea kujiburudisha na tutakuwa tukikujuza mengi zaidi jinsi yanavyoendelea. Kwako Amfa Apidi.
Thank you very much.